Wakati tunaendelea kujenga chini na kujenga kuta za madaraja, hizo chuma ambazo zitakaa juu kama bimu zitakuwa na zenyewe zinakuja na zitafika muda ambao kwamba tayari kuta za madaraja zimekamilika, na basi ni kuweka juu na kuweka sehemu ya magari ambapo yanaweza yakapita, na basi kumalizia na barabara ya kuingilia kwenye daraja. Kama ambavyo nilisema kule Somanga, daraja hili litakuwa na urefu kwa kina zaidi ya mita 4.5, ambapo ni juu kidogo ya hapa. Kwa hiyo lazima maingilio ya barabara yatengenezwe upya.
Mikerengende oye! Njia nne oye! Mama Samia oye! Asante sana. Sote tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametuunga mkono kutuokoa katika mkwamo uliokuwa umetokea. Mkoa huu wa Lindi peke yake umepata zaidi ya bilioni 100 za fedha za dharura. Lililonifurahisha hapa ni kuona kwamba kazi niliyoiagiza kwamba ianze haraka bila kuchelewa, Chief, ni kwamba kazi hii inafanywa na kampuni la Kizalendo, na kwa tathmini yangu kampuni hili la Kizalendo ndilo mpaka sasa hivi naliona liko mbele, na hii ni kuthibitisha kwamba wazalendo wakipewa kazi wanaweza. Hongereni sana kampuni ya Makapo, hii kazi mnayoifanya ni nzuri, na sijui iko wapi in charge wenu. Makapo yuko wapi? Wewe ndo injinia mkazi hapa.
Ndio, mheshimiwa.
Hongera sana, nifikishie salamu Kwamba mko vizuri.
Asante.
Mmeshafikisha asilimia ngapi?
Tumeshafikisha asilimia 25.
Asilimia 25 za utekelezaji wa kazi tulizitarajia tungezipata mwezi wa pili hadi wa tatu. Wao ndani ya mwezi huu wa kwanza tayari wameshazifikia. Makapo hoye!
Oye.
Hivi ndio tunavyotaka. Na dhamira ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuwawezesha wakandarasi wazawa, na ninyi msimwangushe. Mnapopewa kazi ifanyeni kwa moyo wote na kwa nguvu zenu zote na kwa maarifa yenu yote. Hapa mmeonyesha mfano mzuri, vifaa vimeenea, malighafi zimeenea, mna machinery za kila aina na mmeshafika hatua nzuri sana. Na nimemsikiliza meneja anasema mnakwenda kuweka nguzo zaidi ya 13 zitakazoenea katika eneo hili, ambazo zimeenda chini, sio chini ya mita 10 zimezama. Kwa hivyo maana yake mtachimba eneo hili kwa kiwango kikubwa sana ili kupata umadhubuti wa lile daraja. Na hili daraja ni la mita ngapi?
Ina mita 40.
Mita 40. Ni karibu nusu ya kiwanja cha mpira. Lakini vile vile lina urefu wa zaidi ya mita 4.5. Na watakeni mfanye kazi usiku na mchana, na muifanye kwa ubora, kwa uhakika kabisa ya kwamba liishi hili daraja kwa muda mrefu, na barabara zile za matoleo pia vile vile zikae kwa muda mrefu. Hongereni sana wakandarasi wazawa kwa kazi nzuri mnayoifanya, na sisi tuko pamoja nanyi. Tunatamani mfanye vizuri ili tuweze kujenga uchumi wetu, tujenge taifa letu.